Mambo. Sol. Kombo. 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 Wewe.
Ha?
Unaweza kunijibu maswali nitakayokuuliza? Hapa unafanya nini? Kombo. Afisa mikopo.
Mary, mapenzi ni kama dhahabu. Uchimbiwa mbali na upatikana mbali pia. Na hata hivyo wanasemaga mapenzi ni upofu. Maana mtu unapopapenda huoni. Wanaosema mapenzi upofu hawajakosea, kwa sababu unapopapenda hapa haujali awe mzuri, ana kasoro gani, haijalishi, kiziwi, ana ulemavu wa miguu, mbaya, mweusi. Lakini pia mimi nimepata vyote kutoka kwako. Peace kali. Una tabasamu nzuri pia, shepu. I think hata jicho pia limenivutia.
Haya. Umesema kweli unanipenda?
Hilo jibu pigia mstari dada, nitakuja kukusaishia mida baadaye.
Na umesema kweli utanioa.
Katika yote ambayo umeona nimeyaongea, katikati ya huo mduara kuna ndoa. Hii tena hapa, sababu nakwambia mapenzi yana primary, secondary na tertiary. Hapa ni primary. Itakapofikia hatua ya uchumba, nafikiri tutakuwa tumefika kwenye secondary. Pia tukioana tutakuwa tumeimaliza tertiary kabisa.
Nimefurahi. Pia umesema unafanya kazi gani?
Mimi ni afisa mikopo. Ya, na nafikiri utakapokuwa na mimi vitu vingi vitakwenda sawa. Si unajua sisi watu wa mikopo mikopo. Pesa hazikauki kwanza, muda wote pesa huwa zinatembea mifukoni. Watu wengi wanatuamini watu wa mikopo. Kile.
Haya, asante, nimefurahi kusikia hivyo, maana nilidhani kwamba mapenzi yetu sisi yatakuwa ya kuchezea chezeana tu, hautanioa.
Miss
Ila nimefurahi pia.
kweli.
Muda sio rafiki, niende mama asije akapita hapa muda afa tu. Kombo, unaweza ukanijibu? Unacheka, unanengeneka, si ndio? Kombo, nakuuliza hapa unafanya nini afisa mikopo?
Sasa tofauti iko wapi? Hii nayo si mikopo, hii mikopo haina mbali mbali. Tena mikopo kuna mikopo mikubwa, mikopo midogo kama
Babu wewe. Tapeli kama matapeli wengine. Afisa mikopo, unaokota makopo tena jalalani. Kombo, wanaume wote ni matapeli kumbe. Nilikuamini. Nimeacha kupokea posa ngapi? Barua ngapi mimi zinakuja sijazipokea? Nimeacha kuolewa kwa ajili yako Kombo, kumbe ni tapeli namna hii.
Sasa unafikiri wewe kwani mimi nimekuongopea nini? Hebu angalia katika kitu ambacho nimekuongopea hapa. Mikopo kama unavyoiona hii hapa, kuna mikopo ya kila aina. Kuna mikopo hii unaona midogo, mikubwa.
Sasa sitaji kuona simu yako. Sitaji kuona, namaanisha namba yako ikinipigia. Unanielewa vizuri? Tena jishikilie. Tena ujishikilie unikome. Na familia yako inikome.
Yule dada vipi yule hajui kusoma maisha nini? Sasa mikopo si hapa tena haina huu, kuna mikopo midogo, kuna mikopo mikubwa hii hapa hii. Yote ipo. Hiyo mikopo yenu mnaitaka nyinyi hiyo mnakaa roho juu utafikiri mtu unaunguliwa na nyumba kwanza. Kila siku mtu anakuja kuongea anataka hela yake, si ndo kausha damu, si chupi mkononi mnaita. Na mkikaa kila wiki Ijumaa tu ikifika mbio, yani hamuelewi. Mikopo ndo hii hapa, haina stress wala nini dada. Wataka kwenda kukondeana na maisha bure, sema nao uongo. Ningemwambia kama mimi naokota makopo angenikubali. Yaani hapo tu unapojiuliza mtu. Na njia yenyewe ishakuwa sumu. Wanga atafute mikopo sehemu nyingine.